Mkuu wa mafunzo na utendaji kivita wa kamandi ya jeshi la nchi kavu Brigedia Jenerali Iddi Nkambi amefunga mafunzo ya makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania na wale wa Marekani yaliyofanyika katika kituo cha mafunzo ya ulinzi wa amani Peacekeeping Training Center Kunduchi, Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kufunga mafunzo hayo, Brigedia Jenerali Nkambi amesema mafunzo hayo ni kwa ajili ya kuunganisha nguvu kati ya Tanzania na Marekani katika kukabiliana na vitendo vya uhalifu wa kimataifa ikiwemo ugaidi vinavyotishia ulimwengu kwa sasa.
Kiufupi, haya mafunzo hayajaanza leo. Hii program ina muda kama miaka 7 hivi nyuma. Nadhani mnafahamu nyinyi sana kwamba sasa hivi matishio sasa hivi yamegeuka kidogo, hayana sura ile ya mwanzo. Ule ugomvi wa nchi na nchi umepungua kidogo, yale majeshi na jeshi na nchi kuingilia yamepungua, kwa hiyo matatizo yamekuwa mtambuka. Ndio maana mnaona hii training namna hii kwetu tunabadilishana uzoefu, tunabadilishana ujuzi, tunabadilishana vitu mbalimbali namna ya kukabili matishio sasa hivi. Ndio dhima kubwa ya mafunzo haya. Neno kubwa ambalo nilitakiwa nilimwambia pale ni kwamba haya mafunzo yawe chachu kwenye utendaji wao wa kazi, yawabadilishe, yawapelekee kwenye ufanisi bora zaidi. Na pili, upande mwingine ya mafunzo yawe kama ni daraja ambalo linaunganisha jeshi la Marekani upande wa Special Force na jeshi la kwetu upande wa Special Force.
Kwa upande wake, kamanda kikosi makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania Luteni Kanali Cliff Kulia amesema mafunzo hayo yamehusisha maafisa na askari wenye taaluma maalum ya ukomando na yametoa fursa kujifunza kwa pande zote mbili namna ya kukabiliana na uhalifu usiojali mipaka ya nchi.
Kimsingi washiriki wa mafunzo haya kama ilivyozungumzwa na msemaji wa kwanza ni askari na maafisa wa Jeshi la Wananchi ambao wana taaluma maalum, tunasema special forces, au kwa Kiswahili chepesi tunasema ni maafisa na askari wenye taaluma ya komando. Sasa hawa kwa upande wa Marekani ni grupu la aina hii, ni askari wenye taaluma ya komando ambao kimsingi wanatumiwa na hizi nchi kukabiliana na yale matishio ambayo kimsingi hayahitaji nguvu kubwa ya majeshi ya kawaida. Matishio ambayo kwa sasa hivi yameenea dunia nzima, hasa matishio kama ya ugaidi. Huwezi kukabiliana na ugaidi kwa kutumia majeshi makubwa makubwa. Unatumia vikundi vidogo kama hivi ambavyo vimepewa mafunzo maalum na vinaweza kufanikisha jukumu hilo kwa ufanisi zaidi bila kusababisha athari kwa wale ambao hawahusiki. Sawa. Kwa hiyo umeniuliza kwamba washiriki ni wakina nani? Washiriki ni vikundi maalum au special forces vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pamoja na vikundi maalum vya Jeshi la Marekani.
Mafunzo hayo yalifunguliwa rasmi Julai 28, 2021 na mkuu wa kamandi ya Afrika wa jeshi la Marekani Jenerali Stephen Townsend na kuhitimishwa leo Septemba 10, 2021.